Mchana Jumanne hii kule Johannesburg, Afrika Kusini, familia ya rapa Kiernan Forbes aka imezungumza na waandishi wa habari, ambapo mkutano huo umefanyika katika mgahawa uitwao Rocket Bryanston uliopo Bryanston huko Johannesburg, Afrika Kusini. Wameonekana wazazi wake wote wawili na AKA ambao ni Lynn Forbes mama yake pamoja na Tony baba yake. Lakini vile vile alikuwepo mdogo wake pamoja na girlfriend wa AKA ambaye ni Nadia Nakai. Mara nyingi wameonekana wakiwa wanakumbatiana, mama Lynn pamoja na Nadia Nakai wakiwa na majonzi makubwa, wamevalia nguo nyeusi na vile vile miwani nyeusi. Tony Forbes babake AKA ndio msemaji wa familia, amezungumza na kutoa shukurani kwa marafiki, ndugu na wengine na mashabiki mbalimbali katika kipindi hiki kigumu. Wamekuwa pamoja nao kuwapa moyo katika wakati huu wakiomboleza kifo cha AKA. Lakini kikubwa vile vile ambacho amekizungumza katika mkutano huu na waandishi wa habari, amejibu maswali ama kile kinachosemwa ama speculations mtandaoni kwamba marafiki wa AKA watakuwa wamehusika katika mchongo wa mauaji ya AKA. Alijibu hilo swali na hapa namnukuu alichokiongea. Amesema kwamba tunatuma upendo na support kwa marafiki ambao walikuwa pamoja na Kiernan katika dakika zake za mwisho huko Durban. Tunahisi maumivu yao pia. Nyumba yetu itaendelea kuwa wazi kwao. Hatukubaliani ama kile ambacho kinasemwa kuhusiana na marafiki zake, na wale ambao wanasema hizo kauli za kutisha, tunawaomba waache kufanya hivyo mara moja. Kwa hiyo unaona hapa ni kwamba baba yake AKA hakubaliani na nadharia zilizopo ama theory zilizopo kwamba huenda marafiki wa karibu wa AKA waliokuwa pamoja naye wamehusika kwa namna moja ama nyingine katika kuuawa kwake. Tony Forbes amesema kwamba jambo la muhimu zaidi sasa katika familia yao ni kusherekea maisha ya mtoto wao na kumpa mazishi yanayostahili. Lakini vile vile Tony ametuma salamu za rambirambi kwa familia ya Tebello Motswane aka Tibz ambaye alifariki pamoja na AKA. Ni rafiki yake wa zamani na alikuwa meneja wake. Katika lilo tukio yeye vile vile alipigwa risasi. Ratiba ya mazishi inaanza Ijumaa ambapo kutakuwa na hafla ya kumbukumbu ama memorial service ambayo itafanyika Sandton Convention Center Johannesburg kuanzia saa 9 mpaka saa 11 jioni. Halafu mazishi yatafanyika Jumamosi, itakuwa ni private provincial funeral ambapo itaruka live vile vile kupitia channel yake ya YouTube, channel ya marehemu AKA.